Kama una lips kama hizi, basi wewe una silika ya asili na yenye nguvu, na pia una hamu ya kuwalinda watu wengine. Katika hali yoyote, huwa unafikiria kwanza watu wengine ndipo ujifikirie wewe mwenyewe. Na watu kama hawa kwa ujumla huwa wanakuwa. Wanasayansi wamegundua kwamba midomo ni moja ya vipengele muhimu sana tunapojaribu kuchunguza tabia ya mtu. Na kwa kawaida sisi binadamu huwa tunatumia midomo yetu kuelezea mawazo yetu kwa maneno na kwa vitendo. Kwa hiyo kumbe midomo yetu inaweza kufichua tabia zetu katika misingi ya kisaikolojia. Sasa basi, kwa kuzingatia hilo, leo IPM Media tumeamua kukuchambulia kwa makini kabisa maumbo ya midomo ya watu pamoja na namna inavyohusiana na tabia za mtu binafsi. Kwa hiyo katika video hii nitakwenda kukuonesha maumbo mbalimbali ya lipsi za watu pamoja na tabia zao. Unachotakiwa kufanya ni kuangalia, je, lipsi zako zinaingia katika kundi gani? Kisha utaniandikia maoni yako hapo chini kuhusiana na video hii. Ninachokusihi tu usiende mbali, baki hapo hapo, kwani uhondo wa leo si tu utakuburudisha, bali utakuacha mdomo wazi pamoja na msisimko wa hali ya juu sana. Hakikisha una subscribe channel hii na pia nakuomba uipe like video hii ili tuende pamoja. Karibuni sana. Moja kwa moja tuanze na kundi la kwanza. Hawa ni watu wenye midomo mikubwa au lips kubwa. Hapa namaanisha ni ile midomo mipana juu na chini kama ambavyo mnaona hapo katika picha. Kama una lips kama hizi, basi wewe una silika ya asili na yenye nguvu, na pia una hamu ya kuwalinda watu wengine. Katika hali yoyote, huwa unafikiria kwanza watu wengine ndipo ujifikirie wewe mwenyewe. Na watu kama hawa kwa ujumla huwa wanakuwa ni wazazi bora sana kwa watoto wao. Kwa ujumla watu hawa ni watu ambao wanapenda sana kujitoa kwa ajili ya watu wengine. Wapo radhi wao wateseke ili watu wengine wapone. Kundi la pili ni kundi la watu ambao mdomo wa juu ni mkubwa kuliko mdomo wa chini. Watu wenye midomo hii mara nyingi huwa ni watu wenye mihemko, wanahisia, wanavutia na huwa wanapenda maisha na huvutia kwa jinsi walivyo makini. Watu hawa huwa wanajua vitu vingi kuhusu wao wenyewe na huwa wana uwezo wa kuwavuta wengine kwao. Huwa wanapenda watu wawe wanawazingatia wao, na kitu kikubwa kinachowafanya wavutie zaidi ni kwamba mara nyingi huwa wana maneno yenye utani na kuchekesha kila mara. Kundi la tatu ni watu ambao mdomo wa chini ni mkubwa kuliko mdomo wa juu. Watu wenye lipsi kama hizi huwa wanajua nini maana ya kujiburudisha, na hitaji lao kuu hasa huwa ni mtindo wa maisha wa upambanaji, na pia huwa wanapenda marafiki wapya, maeneo mapya ya kutembelea na maonyesho mapya. Watu hawa huwa wana hamu ya kujifunza, ni watu wa kushirikiana na wengine na huwa wapo tayari kujifunza kitu kipya kwa wakati wowote. Na kiasili hawa ni aina ya watu ambao wanaweza kuongoza watu kwa kutumia njia za kisasa. Kundi la nne ni watu wenye midomo ya kawaida. Watu walio na midomo ya kawaida kama hii mara nyingi ni wale wanaopenda usawa. Huwa wanapenda usawa katika jambo lolote lile. Nguvu zao huwa zipo katika uwezo wao wa kusikiliza wengine. Huwa wanapenda kukosolewa na wanaheshimu maoni ya wengine. Ni vigumu sana kuonesha hisia zao kimatendo. Ni watu wanaopenda kucheka na utani. Kundi la tano ni watu wenye midomo miembamba. Watu wenye midomo miembamba mara nyingi huwa ni wapweke na wanapenda kuwa hivyo. Yaani muda mwingi sana huwa wanapenda kukaa kipeke yao peke yao. Hawa ni watu ambao wanaweza kukabiliana na tatizo lolote. Lakini licha ya kupenda kwao kuwa wapweke, huwa wanajisikia vizuri pia wanapokuwa katika kikundi cha watu. Kwa hiyo tabia yao ya kupenda kuwa wapweke si kwamba hawapendi watu, wanapenda, lakini upendeleo wao zaidi ni kukaa peke yao. Na huwa wanathamini sana watu wengine kwa vitendo vyao, na pia huwa ni watu wenye huruma sana. Kundi la sita ni watu ambao Mdomo wao wa juu unakuwa na alama ya V iliyochongoka. Unaweza kuona vizuri hapo katika picha. Kama una mdomo wa aina hii, basi jua kwamba wewe ni mbunifu kwa 100%. Na mara nyingi watu hawa huwa wanakuwa wasanii na wanamuziki mahiri. Huwa ni watu wenye kumbukumbu nzuri sana, hasa linapokuja suala la kukumbuka nyuso na majina. Huwa wanadumisha mawasiliano na kila mtu anayemjua. Wana urafiki na ni watu wazuri katika kujieleza kwa kila namna. Na kila mara huwa wanapata matokeo mazuri sana katika kazi zao. Kundi la saba ni watu ambao mdomo wao wa juu una alama ya V isiyochongoka kama ambavyo unaweza kuona hapo kwenye picha. Kama una midomo kama hii, wewe ni mtu mwenye huruma, msiri na mkarimu. Ni mtu rahisi sana kukasirishwa. Kuwasaidia wahitaji na kujali ulimwengu unaokuzunguka ni wito wako maishani. Hawa ndio watu wanaofanya dunia iende vizuri. Kundi la nane ni watu wenye mdomo wa juu usio na alama ya V. Watu hawa ndio wanaowajibika zaidi na wanategemewa kwenye sayari hii. Fanya jambo hilo hata kama linaumiza. Hiyo ndio kauli mbiu yao. Huwa hawajui maana ya neno haiwezekani. Kila kitu kitafanyika kwa wakati. Ni watu ambao wanaweza kutegemewa katika hali yoyote ile. Hawa ni aina ya watu ambao hujitokeza na kutatua tatizo lolote mara moja. Kundi la tisa ni watu ambao wana lipsi ndogo zilizovimba. Watu wenye midomo kama hii mara nyingi ni wakorofi sana. Kipaumbele chao kikuu maishani ni hisia zao za faraja. Ukikutana nao kwa mara ya kwanza huwa wanaonekana kama ni watu wa binafsi, lakini sivyo. Ni watu wenye huruma na wanaojitolea. Ni aina ya watu ambao wapo tayari kusaidia wengine kwa haraka. Hawaweki maslahi yao juu ya wengine, na kwa tabia hiyo mara nyingi mambo huwaendea vyema. Kundi la 10 ni watu ambao wana mdomo mwembamba sana wa juu. Watu wenye midomo kama hii huwa wana sifa za uongozi zisizo na kifani. Ni watu wazuri katika kuwashawishi wengine na wanajua namna ya kushikamana. Mafanikio yao yamehakikishwa kwa chochote kile kitakachotokea. Hata hivyo, mara nyingi watu hawa huwa wanaona ni vigumu kuendeleza mahusiano ya kimapenzi kwa sababu kanuni yao kuu katika maisha ni kuwa mtu badala ya kuwa na mtu. Lips za Goldilocks. Midomo hii huwa si membamba sana wala si minene sana. Watu wenye lips hizi kwa kawaida huwa ni watu wenye msimamo sana. Huwa wana mantiki, busara na wanazingatia sana hisia za watu wengine. Na kitu hiki kinapelekea hawa watu kutengeneza mahusiano mazuri sana na watu. Kwa hiyo kama mtu wako atakuwa na lips hizi za Goldilocks, basi usiwe na wasiwasi, mahusiano yako lazima yatakuja kuwa mazuri sana na huyo mtu. Hebu tuambie, wewe lips zako zinaingia katika kundi gani? Tuandikie maoni yako hapo chini katika comments nasi tutakujibu.